Ni nini maana ya Abakusi?
Kompyuta zile za kwanza kwanza.
Ni hawking. Mtu anatembea na vitu akiuza.
Unapakua watu kama sasa tukisema huyu ni mdosi, huyu ni maskini.
Hakuna Abakusi, ni Abagu. GU, Abagusi.
Ama ni Abakisi.
Ni jina ambalo ni la utani.
Ni kama ni jina ingine ya Abagusi.
Ile situation napatanga form iko lakini hayuko.
Ni lugha ya Kisii.
Ni msichana wa Wakisii mrembo sana.
Clan kama Mkamba, Mkikuyu.
Abakusi.
Lugha ya mama.
Ni jina linalotokana kutoka kwa lugha ya Kibantu.
Plain Nilotes, Cushites.
Mimi nafahamu. Abakusi ni tribe ya Waluhya.
Abagusi ni sub-tribe ya Wajaluo.
Ni kabila fulani.
Ni wa Kisii na ni Bantu.
Sub-tribe ya Kisii.
Chombo cha kuhesabu kitu.
Kikokotoo.
Kompyuta zile za kitambo. Kwa kizungu ilikuwa inaitwa abacus.
Wow.
Mwerevu eh?
Sana.
Hata ni kama ametoa jibu kabla tuendelee.
Ameshaeleza.
Kwa sababu limeswahilishwa tu. Ni kifaa cha kuhesabia na mara nyingi unapata kina Bakari ameniambia beads zinaitwa nini?
Koja.
Koja. Hizo koja za rangi tofauti, nyekundu, nyeusi, unasukuma 3 kuongeza 5. Sasa kwa hivyo si kwamba neno la Kiswahili, ni neno ambalo limeswahilishwa.
Aha. Na hili neno falaula linamaanisha nini Bakari?
Falaula ni hali inayoashiria masikitiko au majuto ya kutokifanya kitu kwa muda uliohitajika. Yaani kwa mfano kama vile hukumfungia mbwa wako alafu baadaye akatoka akagongwa na gari barabarani, unasema falaula, ningajua ningamfungia mimi kwenye tundu lake. Naam.
Hata pia Wakenya wangesema falaula. kama Okiya Omtatah angeenda mahakamani.
Wangesema labda Ama ashakumsima tuze kwambia fala. Ashakumsima
Ashakumsima tuzi. Kuna ile neno lingine chaparara namaanisha nini?
Chaparara kwa kweli ni mtu ambaye amechapa na ameparara. Mchanganyiko hivyo vitu viwili. Mtu ambaye hana hela, anadharauliwa, ndio anaitwa chaparara. Au pia ni tawi la mnazi au lile tagaa au kumbi la mnazi naitwa chaparara. Ndio.
Na kuna haya maneno mawili Munene, ajazi na ajizi.
Kitu ambacho nitasema ni kwamba moja ni nomino, nyingine ni kivumishi, lakini maana sana sana unapata ni utepetevu, uvivu, purukushani. Na sana sana utapata mtu anasema kupata huduma katika afisi nyingi za serikali mle ndani na kuna ajizi kibao. Kwa nini? Hawana haraka ya kufanya lolote.
Lakini hii ajazi sasa ni mtu mzembe.
Kabisa.
Haya, sawa. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Naarifiwa kwamba tuko naye Hilton kutoka Mombasa. Hilton, hujambo?
Jambo.
Haya, karibu kwenye Longa Longa. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Sawa.
Hilton. Wewe bado upo, jina kubwa la mkahawa hilo. Haya, jana Kenya ilikuwa inaadhimisha miaka 60 tangu kuanza kujitawala, sio? Kwenye sikukuu ya Madaraka. Kwa hivyo kwa sababu ilikuwa miaka 60, nataka tubadilishane maneno yanayoisha na ni kama hiyo 60.
Sahani.
Eh?
Sahani.
Sahani.
Oh, sahani. Ama zamani huko kwenu kuna ubani? Kuna ubani kwenu?
Sahani.
Mmekubalishwa kula nyani?
Baki.
Bakari apenda utani.
Oh.
Ngozi ya mashirima laini.
Manyani.
Nasikika kama una mwani.
Samahani.
Nani?
Okiya Omtatah alikuwa mahakamani.
Kiatu cha nani dawa?
Msanii.
Nani?
Maini.
Bakari mchapa matini.
Sitoi mfano yangu.
Ametoka kazini.
Haya, Hilton, asante sana kwa kushiriki Nipe.